Akiwa Arusha mjini, mjumbe wa kamati kuu akasema hivi, wanaotaka ubunge na udiwani bila reforms waondoke kwenye chama. Hivi Lema ni msemaji wa chama? Lema ndiye anaweza akaamua chama kinakuwaje? Okay, tuachane na hiyo. Kuna mtu anaitwa Maria Sarungi. Kikao kimeitishwa na katibu mkuu wa chama. Mimi sijui kama Maria Sarungi ni mwanachama wa Chadema. Mimi ni mwanachama wa Chadema na kadi yangu ni CDME 0200. Sasa kama ni Maria Sarungi atuambie kadi yake ni namba ngapi? Maria Sarungi anaposti kwenye Twitter yake anasema hiki kikao kimeitishwa na nani? Kwa sababu viongozi wote wako field. Seriously? Kwa hiyo Maria Sarungi leo anahoji maamuzi ya vikao vya chama. Anasema tuwajue hao watu wanaotaka ubunge ndani ya Chadema. Tuleteni majina. Who is she? Anataka majina ya wagombea wanaotiania wa ubunge wa Chadema at this moment, yeye ni nani? After all, katibu mkuu wa chama mwaka 2023 tukiwa Mwanza tarehe 21 Januari alitangaza watu watie nia. Kutia nia imekuwa ni issue kwenye hiki chama kwamba sasa kuna mtu anaishi Nairobi anaogopa kuja hata kumzika baba yake, anasema anataka majina ya watia nia wa Chadema. Ayapeleke wapi? Afanyie nini? Anakuwa kama vile yeye ndio mwenye chama. Sasa kuna watu wamesema, Mwita anasema huyo bosi wao ni Maria Sarungi. Sio ndio bosi wao? Maana ndiye ana remote ya chama. Haya mambo yasiposemwa watu hawatayajua. Kama mtu ambaye sio mwanachama wa Chadema anaweza kudemand issue ya vikao vya chama, akademand majina ya wanachama wa Chadema apelekewe yeye. Who is she? Atoke leo atuambie kadi yake ya wanachama ni namba ngapi. Mimi ya kwangu ni CDME 0200. Yeye na ni platinum, kadi ya platinum ambayo tunalipia shilingi 100,000 ndani ya chama. Aniambie yeye ni kadi namba ngapi? Maana yeye si anataka orodha ya wagombea wa Chadema. Sasa mimi ni mgombea, niligombea 2020, nimetia nia ya kugombea 2025. Yeye atuambie ni kadi namba ngapi? Sasa haya mambo yote haya nikiwaambia, ndio maana narudi nawaambia okay, haya mambo ndugu zangu ni chuki, ni uhasama, ni vinyongo, ni hasira, ni visasi ambavyo vipo havijawahi kuisha, kwa sababu kuna watu ambao hawapendi kupingwa. In short, kuna watu ambao ni madikteta, lakini kwa sababu wako ndani ya chama kinaitwa cha demokrasia, wanajificha kwenye kitu kinachoitwa demokrasia.